Kwamba uhalifu umerejea jijini Nairobi. Na je, wewe umewahi jipata katika patashika ya wezi wa kimabavu? Leo tumezama katika jiji kuu kutathmini hali ilivyo, na hii hapa taarifa hiyo ikiwa imeandaliwa naye Susan Njeri.
Jijini Nairobi, jiji la kupendeza kwa mtazamo, ila kweli ni kuwa matendo fulani fulani ya jiji yanakera. Kwa mfano, wizi wa kimabavu ambao umekithiri sio siri na sasa ni donda sugu kwa wengi. Wezi hawa wakitafuta chochote na lolote, bora ni chenye thamani, wanakinyakua mikononi mwako. Lakini je, nini sababu kuu ya kuongezeka kwa wizi huu?
Siwezi sema ni lack of employment. Actually, okay, inaweza changia, but hii haiwezi ikakuwa ndio blame cause kuna pia watu wengi hawana job na hawafanyi hivyo, hawakuji kwa streets. Unajua kama huna job au wake tu up in the morning you come to the streets, unakaa ati hiyo ndio job, unangoja utarob nani ama unangoja darkness iingie. No, hiyo saa sio the source of survival. Kuna means zingine mtu anaweza akasurvive.
Before, during the Uhuru government, the security was fine. You could even walk at night because there were so many policemen around everywhere, in plain clothes, in plain and not in plain clothes. You see? So in case of anybody that comes and marks your phone, he doesn't know who is a policeman in town. So they used to fear.
Huku ukosefu wa kazi na kudorora kwa uchumi ukitajwa kama sababu kuu, wenyeji wanasema kuwa wanawafahamu wengi wanaotekeleza wizi huo.
Hao vijana hata wengine tushawahi kuwakamata na kuwapeleka mpaka Kamukunji, but by the time you leave Kamukunji, yeye ndio ako mbele yako kurudi kwa street. Kwa hivyo these are things that are in the public domain, sio ati polisi ati hawajui, they know.
Inspekta Jenerali wa polisi huku akichukua hatamu za uongozi hapo jana, je, atakubaliana na kero hili au ni kelele cha chura zisizomnyima ng'ombe uhuru wa kunywa maji?
Yale mali umetafuta kwa bidii, tutachunga hiyo mali. Yeyote anajaribu kuingia kwa mfuko wako, anachukua wallet yako, uko na necklace umenunua ya dhahabu, anataka kuichukua, atapata cha mtema kuni.
Hayo ndiyo baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji kuu la Nairobi katika Sauti ya Mwananchi. Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Susan Njeri.